Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa, unaendelea kufuatilia harakati zetu ambazo tunazifanya. Bila shaka unafahamu siku mbili ama tatu zimepita, kulikuwepo na mzozo kati ya P Funk Majani na WCB, kwamba WCB wananyonya ama wanadidimiza wasanii wao. Wengi waliweza kuzungumza kwamba P Funk Majani kwa nini ameweza kuchokonoa kule upande wa pili, amewaza nini? Nikaona bwana mambo asiwe mengi, nimtafute Mr. Pimbi mzee wa busara. Bwana Mr. Pimbi, kama kawaida ndugu yangu,
Niambie. Kama kawa tunamshukuru Mungu.
shwari.
Shwari.
Naona leo umebadilika kofia kabisa.
Tu siku moja moja.
Wasalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Haya bwana, heri ya Ijumaa.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Bwana P Funk Majani anasema kwamba WCB wanadidimiza wasanii wao. Bila shaka Mr. Pimbi mzee wa busara, mzee wa factory, uliona kauli ya P Funk Majani kwamba WCB wanadidimiza ama wananyonya wasanii wao hasa kwenye malipo ya kazi zao ambazo wanazifanya. Ulionaje ile comment ya P Funk Majani? Ni kweli kwamba WCB wanadidimiza ama wananyonya wasanii wao? Karibu Mr. Pimbi.
Mimi kwanza niseme P Funk amechoka akili.
Ati
Majani akili imeshachoka, amesha expire.
P Funk.
Amesha expire. Sasa haya mambo ilibidi awachie vijana wayafanye, sio yeye. Haya mambo ya kuongea ongea kubwatuka bwatuka, amwachie Baba Levo, amwachie Mwijaku, awachie kina Dr. Kumbuka. Yeye ni mtu mzima, legend.
Lakini ameongea ukweli yule bwana, watu wengi wanampongeza.
Ukweli gani? Kuna mnyonyaji kama P Funk? Nakwambia kuna mnyonyaji kama P Funk? Yaani industry ya muziki kwa ninavyoijua mimi, hakuna mtu mnyonyaji kama Majani. Hayupo.
Baba Paula
Ndio mnyonyaji namba moja. Si ndio alizulumu hela za nani? Za Professor J na Chameleone.
na Kamilioni.
Sasa amekula. Sasa yeye sio mnyonyaji. Kuna mnyonyaji mkubwa nchi hii kwenye industry ya muziki Afrika Mashariki kama yeye. Yeye ndo namba moja mnyonyaji.
P Funk huyo.
Nani umemwona anatoka WCB, umemwona ana njaa? Nani? Anakula kula madawa kulevya ovyo nani? Nani umemwona? Hata Lavalava asiyefanya vizuri unamwona ana njaa? Hafanyi vizuri Lavalava, lakini unamwona ana njaa? Hana njaa. Wasanii asilimia kubwa wametoka kwa P Funk, wana njaa kubwa. Sisemi wote, watu wasije kunikoti vibaya. Asilimia kubwa wasanii waliofanya kazi na P Funk wana hali mbaya ya maisha.
Wasanii ambao walifanya mziki miaka hiyo,
Si watafute, fanya nao interview, watakufungukia. Watafute, watakufungukia.
lakini wao hawajasema chochote. Wale wasanii wa zamani ambao walifanya kazi na P Funk Majani hawajasema chochote kwamba walididimizwa ama walinyonywa kwenye kazi zao.
Nadhani hamjapata nafasi ya kuwahoji vizuri. Watafute. Mtu kama Juma Nature hawezi kukuambia alinyonywa na P Funk, sababu kuna sehemu kidogo alifanikiwa. Yale mafanikio yeye anaona kama hakunyonywa. Lakini I'm telling you, kilichomsaidia Juma Nature kuto kunyonywa na P Funk ni kufanya kazi na kina Said Fella.
We
Yaani Juma Nature kufanya kazi na kina Said Fella ndicho kilichomfanya Juma Nature asinyonywe na P Funk. Lakini angesubutu akawa hana meneja Juma Nature kipindi kile, angebaki unyoya. Angebaki unyoya. Mnyonyaji namba moja ni P Funk. Wakati mziki wa Bongo Flava umeanzishwa, unaanza kwa kasi, P Funk ndio alikuwa anawachukua wasanii anawapeleka kwenye redio fulani, ambacho kile kituo ndo kinalalamikiwa kwa kunyonya wasanii. Wasanii wote wa zamani kipindi mpaka wakaungana, umesahau? Si ndio wakawa wanalalamikia kile kituo? Aliyewachukua wale wasanii kuwapeleka kwenye kile kituo akawa anafanya biashara ni kile kituo ni nani? Si P Funk.
Majani
Ni nani sasa? Sasa nani mnyonyaji hapo? Mimi na wewe tuulizane. Je, alivyokuwa anapeleka zile kazi kwenye kile kituo unafikiri alikuwa hapati percent?
wanapata.
Sasa mnyonyaji ni nani hapo? Mnyonyaji ni P Funk. P Funk mnyonyaji mkubwa. Sasa ajaribu namna ya kuzi control stress zake. Kwanza kadukuliwa mke wake, kadukuliwa mwanamke. Sasa stress lazima ziwepo.
Wewe unafikiri anajisikia burudani kuona Mama Paula anakula raha na nani? Na Hamo.
Makonde.
Unafikiri anajisikia raha? Roho inamuuma pale unapomuona ana stress. Unafikiri anajisikia raha anavyoona Kapaula kanadekadeka kwa Hamo? Anajisikia burudani? Ni stress zimemjaa. Sasa maskini ya Mungu, mwanamke wewe ushaachana naye. Mwanamke ana maisha yake, wewe una maisha yako. Anakutiaje stress? Kama bado unampenda, si utafute hela. Tafuta hela, yule mwanamke anataka hela tu. P-Funk, usihangaike, yule anataka noti. Tafuta noti, weka noti, mwanamke anarudi. Unahangaika na vijana hapo, unapiga piga kelele. Kampuni gani sio nyonya? Ni kampuni gani sio nyonya? Mfanyakazi wa ndani unamweka ndani, unampa mshahara 50,000 20,000, humnyonyi? Yaani kazi za kufua mwezi mzima, kuosha vyombo, kila kitu, unampa mfanyakazi 50,000 au laki au laki na nusu, inamtosha kwa kazi za nyumbani, humnyonyi. Hakuna kampuni, hakuna taasisi isiyonyonya, ila isipokuwa kuna ule unafuu
Wa kunyonya.
wa kunyonya. Ndio maana nasema WCB wanaka unafuu kwa kunyonya,
Wananyonya kwa akili,
wananyonya kwa akili. Anakung'ata huku anakupuliza. Sisi tuliokulia kijijini kuna ule panya yule anayeng'ata miguu kisahau kama umekula nyama au umekula samaki yenye shombo, usiponawa na sabuni kanani kapanya kanakuja kanakung'ata taratibu, unakuja kushtuka vidole vimeliwa, kumbe ni kale kapanya kanang'ata na kupuliza.
ng'ata na kupuliza.
Hiyo W sasa, W inang'ata na kupuliza, yaani wanakula na wewe una kama panya vile, si umeelewa? Sasa P-Funk hata kwenye upanya hayupo, hata kwenye ule mbwa koko wa kuingiza mkia asiyeacha mfupa fisi hayupo, ni zaidi ya fisi,
Yeye ni kung'ata moja kwa moja bila kupuliza hiyo.
anang'ata bila kupuliza. Mtu mbaya hafai. Alafu analalamika WCB.
Mzee wa Bongo Records.
Hey, unalalamika WCB? Of course WCB wananyonya, wananufaika. Lakini na msanii at least kiasi fulani ananufaika. Na ndio maana umeona wanatoka pale wanalalamika kwamba wananyonywa na nini, lakini wana maisha. Sijasema kwamba hawanyonywi, wananyonywa, lakini wanatoka pale wakiwa na kitu. Nihesabie wasanii waliokuwa wako chini ya P-Funk Majani ambao wametoka kwa P-Funk Majani wana maisha, ambao unaweza kusema sasa anaweza kalipa milioni 600 kama alizozilipa huyo Hamu. Niambie msanii gani? Si hao kina Feruzi?
Feruzi
Mwambie akalipe hata milioni 100.
hana
Sasa so wametoka wapi? Si kwa P-Funk.
na Mheshimiwa Temba.
Wakina Soggy Doggy, so wametoka wapi? So wametoka kwa P-Funk. Sasa hivi vitu hawaachie vijana
Kwa hiyo tuseme, kwa hiyo hapa kiufupi unaweza kusema kwamba P-Funk aliwadidimiza wasanii wote wa zamani.
sana, sio wote, ila asilimia kubwa ya wasanii wa zamani P-Funk aliwadidimiza, na aliwadidimiza kwa sababu elimu kichwani walikuwa hawana. P-Funk alikuwa na, if I'm not mistaken, alikuwa anachukua mpaka haki ya biti, anachukua haki ya wimbo. Wimbo ule wa Professor J, tumesikia kelele, kulikuwa kuna ugomvi, amekula hela za nani, za Professor J, ambazo zile hela zileta Jose Chameleone, kelele tulizisikia. Akatumbua. Sasa sijui ndo alitumbua na Kajala, maskini ya Mungu, zikaisha, Kajala katafuna. Ndio takuwa hizo hizo Kajala alijitafunia. Sasa yule P-Funk wakati mwingine muonee huruma, maskini ya Mungu. Muoneeni huruma. P-Funk mimi nikimwangalia hivi namuona kabisa ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo. Yaani pale alipo kichwa chake kama mashine inayosaga na kukoboa. Anawaza, kichwa kina hiti kinawaka moto. Kila akimwangalia Kajala anavyokula bata kichwa kinauma. Kila akimwangalia Paula anavyodekadeka kwa hamu kichwa kinataka kupasuka. Ni wivu unamsumbua. Yaani hivi vitu vyote sio kawaida yake P-Funk kuongea ongea ovyo kwenye media, ni kawaida yake. Sisi tunamjua. Ni wivu unamsumbua, ni stress zoko kichwani za Kajala na Paula zinamsumbua. Ukichanganya na hela zimekimbia Alijojo. Hana hela sasa hivi.
Producer mkubwa yule.
Awe, alikuwa sasa hizi choka mbaya. Hali mbaya, wewe umuone kazeeka. Sasa mwenye hela anazeeka.
Wanasema
Ameanza kupinda mpaka mgongo. Unafikiri kuna mtu pale tayari ashazeeka. P-Funk amezeeka, atulie. Atulie.
Aache kelele.
Aache kelele, hizi kelele hawachi vijana. Mtu ulikuwa na heshima zako. Ukija kwenye industry ya Bongo, hakuna mtu ambaye ana heshima kubwa kwa maproducer kama P-Funk Majani. Sasa vitu kama hivi anavyovifanya vinaondoa ile heshima aliyoipigania karibu miaka 20. Heshima yote inaporomoka kwa kitu kidogo. Usiongeongee ovyo kwenye media. Wewe ni mtu mkubwa, relax, chill. Unadhulumiwa. Kwa nini usiwe kama kina Master J? Umemwona Master J anaongea ovyo? Master J, umemwona anaongea ovyo? Very smart.
Wote walikuwa wanapiga inasemekana.
Na Master J ana hela. Huwezi kumuona anaongea ovyo.
Kimya.
Sana hela. Maskini ndo kazi yake kupiga piga kelele. Yaani tajiri apige kelele. Tajiri kama Master J apige pige kelele na pia ipigie kelele WCB. Yeye ana mihela kibao, ametulia na kula pension.
Neno moja kwa P-Funk Majani, Baba Paula.
P-Funk, na kuomba zeeka vizuri. Usizeeke vibaya. Ukizeeka vibaya utaacha umejizalilisha, utazeeka ukiwa unajizalilisha, utazeeka ukiwa unazalilisha familia yako. Relax, mtu mzima mzee kwa umri kama wako hapaswi kuongea ongea sana. Mtu mzima ananyamaza, anaangalia vitu kwa macho. Waache vijana kwa sababu ya damu changa na nguvu bado wanazo, midomo inawasha, waache waongee. Umri uliokuwa nao mzee baba, miaka 70 sijui 80, kuanzia una umri 0 huko unaongea mpaka unafikisha miaka 80 70 bado unataka uongee. Baba tulia, relax, kula pensheni yako.
Kuja DM kwa Majani.
Nani?
Majani akufuate DM.
Majani nitampeleka kwa Kinasa. Majani kama amefulia, mimi niko radhi nimshike mkono nimpeleke kwa Kinasa Msukuma. Maisha yake yatakuwa bomba.
We.
Nampeleka kwa Kinasa Msukuma. Kama sio kwa Kinasa Msukuma, Majani nitampeleka kwa Matiabo. Nitamconnect na Matiabo. Matiabo atamsaidia Majani. Tajiri huyo bilionea.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?